Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Yes. Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida siku ya leo bwana tumepata bahati ya kufika sehemu kama hii hapa kwenye jumba kubwa kama ambavyo unaliona. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story, au si bwana? Nimeambiwa sehemu hii ni kambi ambayo Chiko anapatikana. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na wasanii wake. Kama ambavyo nafahamu kwamba Chiko ameigiza kwenye tamthilia tofauti tofauti. Moja kabisa tamthilia ya House Girl ambayo inapatikana kwenye channel YouTube channel ya Busati TV, lakini pia ameshiriki kwenye Connection, au sio bwana, tamthilia ambayo inarushwa kwenye Azam TV. Yes, tupo hapa tunataka tupige story mbili tatu kama nagonga kama ifuatavyo ili niweze kupiga story na Mr. Chiko bwana, au sio bwana? Odi. Watakuwa kuna watu kweli hapa. Nyumba hiyo kali. Wasanii kumbe wanaishi maisha mazuri hivi. Hawajasikia. Tunafunguliwa sasa. Sijui nani analifungulia, si msanii, sijui nani. Au si bwana? Yes. Mimi hapa na mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Yako poa kabisa.
Wazima kabisa.
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Kendi.
Unaitwa Kenti.
Mm.
Okay, sawa. Bwana nimekuja hapa nimeambiwa hapa ndo kambi ya Chiko. Unamfahamu Chiko?
Ya, namfahamu.
Chiko ambaye anapatikana seria tofauti tofauti. Kwanza kabisa ameigiza tamthilia ambayo inaitwa House Girl, lakini pia Connection ya Azam. Nimeambiwa hapa ndo yupo na hapa ndo kambini kwake. Sijui ninyi ndo wasanii wake.
Ya, sisi ndo wasanii wake ila Chiko kwa sasa hayupo.
Hayupo.
Eh, hayupo.
Bwana acha mambo yako na wewe.
Hasa mambo gani jamani? Eh? Na unakuja hayupo Chiko humu, hayupo kabisa.
Wewe unataka kusema katoka?
Na unakujaje kwa mtu bila taarifa? Nisingemcheki mwenyewe, ungempigia kama yupo.
Bwana mimi nishaambiwa hapa ndo yanapopatikana. Bwana sasa unafunga funga. Kwani ndani kuna nini?
Hamna kitu.
Sasa mbona unafunga funga ndani kuna nini?
Hamna kitu. Kuko kweupe. Hujawasiliana naye?
Mimi nimeambiwa yupo hapa na nimeona kaja moja kwa moja.
Chiko hayupo jamani. Mm.
Sio kila siku lazima tuwapigie simu, muda mwingine tunakuja kwa sababu sehemu ambayo mnafanyia kazi tunajua. Kila mpo vizuri, lakini jumba kubwa lote ile mnafanyia kazi. Huyu jamaa anajiweza sasa. Kuna biashara gani ambayo anafanya tofauti na hii?
Mi biashara yake naijua ndio hiyo hiyo. Biashara nyingine mimi sizijui tena. Mm.
Ya kuigiza. Huyu mjengo wa kwake.
Eh, wa kwake Chiko kajipata jamani. Mm.
Ndio maana kaamua kuwaweka nyinyi wasanii.
Eh, kaamua kutuweka hapa. Tuna kambi nyingi sana, sio hii tu, nyingi sana.
Nyingi ambazo mnazo.
Mm, hii kama backup tu. Mm.
Kwa hiyo nyingine ambazo zipo ni kwamba ni zaidi ya hii au hii ndio babu kubwa?
Ni zaidi ya hii.
Zaidi ya hii. Hii nyumba na vyumba vingapi?
Humu ndani kuna vyumba kama 7 hivi. Mm.
Kama saba. Basi turuhusu sasa tuingie ndani rafiki yangu. Tuongee na Chiko.
Chiko hayupo jamani. Sasa mimi nitajuaje kama kweli wewe ni mwandishi au umekuja kufanya matukio yako mengine? Mimi nitajuaje?
Matukio gani sasa? Tunaona Maks Media hapa tumekuja.
Ah, mambo ni mengi sasa hivi.
Mimi nimekuja hapa nataka nipige story na Chiko pamoja na vijana wake.
Alafu
Turuhusu basi tuingie ndani rafiki yangu. Tupige story kidogo. Mbona kwa hivyo?
saa kwa hiyo nimekuja kupiga story tu.
Sisi tumekuja kupiga story, nafikiri kuna mengine sasa. Yaani sisi ni story, imekuja kuaje? Umejipata kiasi hicho Chiko vipi na unamiliki mjengo mkubwa? Kazi na usanii huu au kuna nyingine?
Ah. Kazi yake ndio hiyo hiyo, karibuni.
Asante. Jamani tumekaribishwa. Watazamaji, ingia sasa.
Pita, unaogopa nini mtoto wa kiume wewe?
Lazima tuogope bwana. Twende sasa, wewe si ndo mwenyeji wangu bwana. Oh, unaniacha tena sasa shangao. Jumba ile naliogopa hili. Wasanii wengi kama
Hamna bwana, nyumba.
wasanii wangapi?
Tuko wasanii wengi wengi lakini sio wengi sana. Mm.
Sio wengi sana. Kama ngapi? 10, 20.
Kama 20 hivi.
20.
Mm.
Okay. Tutende basi ndani.
Ah, unaweza ukamsubiria hapa nikakuitie.
Haya dada na masharti wewe.
Eh, msubirie hapa nikuitie.
Basi muite tu, mimi ndakuona kuangalia. Basi hapa nenda si.
Ah, sawa. Si unanisubiria hapo?
Kwani siingie ndani?
Sitopenda kuona unaingia na unafuatana na mimi nyuma. Nisubirie hapo hapo.
Jamani. Haya basi sawa.
Bwana anatuitia sasa. Tuje tupige story na Chiko, Mr. Chiko. Oh jamaa noma huyu. Mpenzi mtazamaji, tunamsubiria hapa Mr. Chiko maana ameenda kuitiwa ndani huko. Ehe.
Mgeni katoka wapi?
Brother, mambo vipi?
Ah, shwari niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh.
Ah, fresh.
Sasa humu ndani kumbe kuna utawala mkubwa.
Amna, kawaida. Tunajua amenistua sana alivyoniambia kuna mgeni wako, afu ukiangalia leo sina appointment na mtu yoyote. Kumbe ni wewe bwana Kaloni.
Max Media bwana, nimekuja hapo bwana, nataka nije tupige story kidogo ila mwanangu inaonekana mambo mengi hapa atakiwi hapa.
Ah, kwa nini? Kwa nini?
Anza kunikataa kataa bwana, haiwezekani. Kuwauliza watu.
Hamna, unajua sehemu yoyote lazima kuwe na security ya kutosha, kwa sababu ukiangalia sisi ni wasanii, lakini pia ukijaribu kuangalia tunaishi na watu tofauti tofauti, huwezi jua kitu gani ambacho kina nani kinaweza kutokea, na ndio maana tukaweka protocol kwamba mtu yoyote haingii mpaka tujiridhishe kwamba kweli huyu mtu ni salama kwetu au sio salama.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana bwana.
Asante sana.
Sio kwa jumba hili.
Ah, tunapambana, si unajua tena tunapambana na tumekutana na watu wengi ambao tunapambana, tukikaa pamoja lazima tuhakikishe kwamba mambo yanaenda.
Kazi ya sana.
Yeah, ni kazi ya sanaa. Sasa kapumzike kidogo basi.
Asante sana dada.
Yeah.
Maswali nimeulizwa mengi sana hapo nje.
Ah, tunaweza tukakaa, kuna sehemu ya kukaa pale tukapumzika kidogo tukapiga story.
Sawa, basi haina shida. Ngoja basi tukae tupige story kidogo. Haya. Yes, bwana mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba tumefika kwa Mr. Chiko bwana, au sio bwana? Ni kijana ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye tasnia ya uigizaji, lakini pia ameigiza kwenye House Girl ya Busati TV na sehemu tofauti tofauti kama kwa Baba Joan, lakini pia bila kusahau kwenye Connection ya Azam TV. Tupo naye live hapa Mr. Chiko, mambo vipi?
Ah, fresh vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Umejipata ndugu yangu.
Ah, hamna, bado hatujajipata, tunaendelea kujitafuta. Yeah.
Tuanzie hapa, siri ya mafanikio ni nini? Maana nimefika hapa, una kambi, una wasanii wengi. Siri ya mafanikio ni nini kwa kijana kama wewe, lakini bado una mambo makubwa?
Siri ya mafanikio siku zote ni kujituma. Siri ya mafanikio siku zote ni kujituma. Unajua unapojituma Mwenyezi Mungu pia huwa analeta baraka zake. Hakuna kingine chochote. Yeah.
Okay, sawa. Tunataka tuanzie hapa kwa uchache kidogo tu. Nani ambaye aligundua kipaji chako? Kwa sababu tumekuona unafanya kazi vizuri hadi ukaonekana Connection, lakini pia Busati TV kwenye tamthilia ya House Girl unafanya kazi kubwa ambayo watu wengi tayari waisha kuona kwamba ya Mr. Chiko, Mr. Chiko yuko vizuri na nini hivyo. Umekuwa ushakuwa na kijiji kule YouTube.
Yeah. Nikianza na nani aligundua kipaji changu, mimi nafikiri mimi mwenyewe nilitokea kuguswa na hii talent, hii sekta ya filamu. Nilivyokuwa kwenye TV na waona kina Kanumba, kina Muhogo Mchungu, the way wanafanya. Nilikuwa naona kitu napenda sana, siku moja nije kufanya. Niko mdogo hapo. Niko mdogo, na hata enzi hizo wale the comedy wana kipindi hicho inaruka kama sikosei ilikuwa ni East Africa sijui kwa mara ya kwanza. Yeah. Tuachane na nilivyokuwa nawaona kwenye TV tuko wadogo, nasema wanafanya poa sana. One day yes, na mimi nitakuja kufanya hiki kitu. Na nashukuru Mungu kwamba maeneo ambayo tulikuwa tunaishi kulikuwa na makundi mbalimbali ya sanaa, wanafanya mazoezi, si unajua sanaa za makundi hizi. Nikasema acha na mimi ni join, nijiunge nao. Nikawa nimejiunga, nafanya mazoezi hapa na pale na nini, sanaa za makundi zile jukwaa na nini. Kuna mtu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu, anaitwa D Special. Huyo alikuwa ni mwalimu wa sanaa kutoka Masasi, Mtwara. Alivyoniangalia for the first day, akaniambia una kitu kikubwa sana, kwa maana sanaa itakutoa. Yale maneno yake mpaka leo mimi yanaishi ndani ya nafsi yangu. Nikasema kama huyu ni director au mwalimu wa sanaa ameweza kuniambia kwamba nina kitu kikubwa, nikomae na sanaa itanitoa, na ndio siku ya kwanza tunaonana, kweli ipo kitu. Ya, sikukata tamaa. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilikuwa nafanya sanaa mashuleni toka sekondari, Advance chuo mpaka nimemaliza chuo nikaanza kuproduce filamu zangu mimi mwenyewe, huku yale maneno na yaishi kwamba nina kitu kikubwa, nikomae na sanaa, ipo siku itanitoa. Yeah, kwa hiyo ningesema niyapuuzie yale maneno, na mimi leo hii wala nisingefika kwenye hii stage ambayo nimefika. Yeah.
Kuna kitu kikubwa sana kipo ndani yako, usikipuuzie sana, itakutoa. Haikuleta athari yoyote kwamba uachane na kusoma uingie kwenye sanaa moja kwa moja?
Hapana, haikuleta athari yoyote kwa sababu mimi naaminigi kwenye kitu kimoja. Unapokuwa na goal number 1, haina maana kwamba usiwe na goal number 2. Sijui unanielewa kwamba kwa wakati ule mimi nilikuwa na dhamira au nilikuwa na lengo la kupata elimu. Sijui unanielewa. Lakini je, out of elimu ni kitu gani ambacho nitakuwa nacho? Na maana ni talent. Niliwaza mbali sana, nilisema kwamba nasoma, lakini wapo watu wengine ambao wamesoma, wapo mtaani hawana ajira. Je, ikitokea mimi ni miongoni mwa watu wale ambao tumemaliza chuo lakini hatuna ajira, itakuwaje? Sijui unanielewa. Na ukijaribu kuangalia familia zetu sisi ni za hali ya chini. Sio kwamba labda umemaliza chuo baba atakupa milioni 20, 40 ufanye biashara. No.
Au uende kufanya kazi moja kwa moja?
Au ukafanye kazi moja kwa moja, hapana. Sijui unanielewa. Ya, sikujitabiria mabaya, lakini nilikuwa naangalia sana nje ya box kwamba ikitokea sijapata ajira itakuwaje. Nikasema acha nijikite na talent huku naendelea kusoma. Sitapuuza masomo, lakini talent pia nitaipa kipaumbele. Sijui unanielewa. Tunaruhusiwa kuwa na vipaumbele viwili vitatu. Sio lazima uwe na kipaumbele kimoja kwamba ni elimu tu. No, ikifeli ina maana kwamba utakuwa hauna alternative way. Kwa ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naishi nacho kwamba nafanya elimu lakini at the same time nafanya sanaa, na ndio maana nilikuwa naifanya sanaa ndani ya elimu. Yeah.
Level yako ni ya chuo. Vipi kuhusiana, umesomea nini?
Nimesomea degree ya Human Resource Management, rasilimali watu. Yeah.
Na baada ya kumaliza uhangaika kutafuta kazi?
Nilivyomaliza kwanza kwenda tu chuo kuchukua hivyo vyeti, nilikumbushwa kwamba we bwana, unakumbuka tulimaliza chuo eh? Kuna vyeti hatukuchukua. Kaambia hivi kweli eh? Hebu twendeni tukachukue. Nikafuatana na wenzangu kwenda kuchukua vyeti, lakini baada ya muda kupita sana, nilivyovichukua vile vyeti nikasema hivi vyeti ngoja niende stationery nikavifanyia lamination visije vikaloa maji vikaharibika. Baada ya hapo nikaweka kabatini. Siku nahama nyumba ambayo nilikuwa naishi ndo nikakumbuka kwamba hivi nilikuwaga na vyeti eh? Sio, unanielewa? Kwa kuzungumza haya nikiwa na maana ya kwamba sikuipa kipaumbele sana kuomba kazi. Sijui unanielewa? Inafika stage mpaka mdogo wangu mimi, mtoto wa shangazi yangu, naye alisoma kozi kama yangu, yeye ameajiriwa. Na hata hiyo nafasi ambayo yeye aliajiriwa mimi ndo nilitakiwa niwe nayo hiyo nafasi, kwa sababu ni rafiki yangu ndo alini recommend kwenye ofisi moja hivi nikafanye kazi. Kwa muda huo mimi nilikuwa niko busy sana, afu na mkataba wa watu wa tamthilia kipindi hicho na shuti Kaza Moyo. Sijui unanielewa. Nikasema siwezi kuvunja mkataba wa watu kwa ajili ya huku, itaonekana sio. Hii tamthilia natakiwa nishuti misimu minne. Nimeshuti wa kwanza tu, alafu naonekana nataka kuacha na kwa si sawa. Lakini pia kazi haikuwa kipaumbele changu. Nikamwambia mdogo wangu, kuna nafasi ya kazi hii na hii, piga simu hii, kuna huyu dada utawasiliana naye, utaenda kuonana naye. Hatajua kama mimi, manake yeye ameambiwa tu kuna mtu wangu atakucheki. Kwa hiyo manake wewe utakapomcheki atajua ni mimi. Alivyompigia moja kwa moja bila interview akaenda akafanya kazi. Kwa hiyo na yeye akasema kaka, namlipa fadhila gani? Akatafuta kazi kwa ajili yangu kunilipa yenye mshahara mnono. Sijui unanielewa? Ikapatikana kazi Singida. Natakiwa nikafanye kama HR wa kampuni na marupurupu mengi na mshahara mnono sana. Mshahara sio chini ya milioni 1.5. Sijui unanielewa? Lakini nje na mshahara napewa gari ya kutembelea, nalipiwa nyumba na yani usafiri, gari, chakula, umeme, maji, kila kitu ni juu ofisi. Sijui unanielewa? Lakini mimi nimefikiria nikaona kabisa kwamba bado nitakuwa naua ndoto zangu za kukitumikia kipaji ambacho niko nacho na nimekisotea muda mrefu. Nimefikiria sana ule usiku, lakini asubuhi niliikataa ile kazi. Yeah, nilivyoikataa ile kazi, baada ya mwezi mmoja nikaja nikarudi zangu Busati. Nilivyorudi Busati Sorry, baada ya mwezi mmoja tukaanza kufanya House Girl. Baada ya kuanza kufanya House Girl, na maana kazi ikawa imefanyaje? Imeendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya scenario ambazo nimekutana nazo.
Sawa, tutapiga story nyingine huko mbele. Tuanzie hapa House Girl. Kwenye Busati TV. Kwa nini House Girl?
Ni House Girl kwa sababu tumekuwa na story nyingi sana ambazo zimeportray maisha ya watu kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. Lakini this time tumekuja na House Girl kwa sababu tulitaka kugusa maisha ya mdada wa kazi. Changamoto gani anakutana nazo, vitimbwi gani, yani maisha ya mdada wa kazi in general kwenye majumba ya watu ambao wanawatumikia. Yeah.
I say, naona umeua. Umeonesha ule uhalisia. Labda kuna siri gani ambayo sisi hatuifahamu kwa wale ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza wangependa kuifahamu kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha wewe ukafanya kazi kubwa kwenye House Girl?
Kitu kinachonifanya nifanye kazi kubwa, kwanza ukijaribu kuangalia kwamba Busati TV ni media ambayo inaamini sana kwenye vipaji vya vijana wachanga. Kwa hiyo kama ukijaribu kuangalia vijana wengi ambao wapo Busati TV wana uwezo mzuri sana wa uigizaji. Na ukijaribu kuangalia, sina maana kwamba labda na underrate, no. Wengi ni wadogo zangu. Na maana kama ni wadogo zangu, hasa inapotokea nafanya kazi na wadogo zangu, na maana kwamba nikiruhusu kulegeza wao wakakaza wakani overrate, ina maana mimi nitakuwa nimefanyaje? Kwa hiyo lazima nionyeshe kwamba mimi ni mkubwa. Simeelewa? Nikiangalia wadogo zangu huku wanakamua, huku wanakamua, naona kabisa hapa nikilegeza wadogo zangu watanipiga bao. Sasa ili wasinipige bao, mimi natakiwa niwashe moto. Kila sini ni kama fainali. Kila sini nitakayopewa ni kama fainali. Nikilegeza tu, nimekwisha. Yeah, ndo kitu ambacho kimetokea. Yeah.
Okay, sawa. Naona umeshaimaliza, upo final. Final umeshaisha, lakini pia kabla hatujafika hapo ni kwamba ulikuwa unajihusisha na madawa ya kulevya. Ni mtu mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri, lakini ndani ya utajiri wake ana makampuni, lakini ndani ya kampuni yake kuna ana siri kubwa ambayo inahusika kuwaharibu vijana. Kuhusiana ukiwa unamiliki madawa ya kulevya ni sawa na kuharibu vijana.
Yeah, ni kweli. Lakini hayo ni maisha ndani ya House Girl. Ukija nje ya House Girl haina maana kwamba labda ndio maisha ambayo tunayaishi. Of course nilikuwa nafanya biashara nyingi, madawa ya kulevya na nyingine nyingi tu haramu kwenye House Girl, na sio nilikuwa nafanya, bado pia naendelea kufanya kwa sababu tulikuwa tumeimaliza House Girl, tumefika msimu wa 3 tukasema tuimalize, lakini ukijaribu kuangalia kwa sababu pia tuna magrupu mengi sana, mengi mno, kama 70 hivi ya mafansi zetu. Kuna Busati TV, House Girl 1, House Girl 2, House Girl 3, House Girl 4. Yani kila project ambayo tunafanya tunaifungulia group lake, kwa hiyo tunakuwa na fans wengi. Kwa hiyo yale magroup sasa hivi fujo ni kwamba hatutaki House Girl iishe. Na hata ukijaribu kuangalia kama umepitia kwenye community ya Busati TV, tulipost pale, tuliuliza kwamba je, tumeshamaliza House Girl, tunataka tuje na kazi mpya, mnasemaje? Comment pale ukija kuangalia hakuna hata mtu mmoja ambaye amekubali kwamba ile iishe, tunataka tuendelee. Na anakupangia kabisa tunataka tuone hatima ya Chiko baada ya kukamatwa. Kama umeona nimeishia kukamatwa, je, baada ya kukamatwa nini kimetokea? Mashabiki wanataka kuona naenda jela kuteseka kwa sababu nimewatesa sana watu humu, sijui unanielewa. Wanataka kuona vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa tukakaa tukajiuliza kwamba je, hawa watu comment ni hivi, je, tukiwaletea kazi mpya wataipokea au bado ndo comment zitakuwa zile zile? Hii tumeipokea lakini bado tunaitaka House Girl. Tukasema it's okay kwa sababu hawa ni mashabiki zetu, na kama mashabiki wanaiomba kazi it means kwamba ni nzuri na wao wameipenda. Kwa hiyo tulichokifanya kama ofisi tunatengeneza kazi yetu ambayo ni mpya, tuliplani kuiachia, lakini pia kwa manufaa ya mashabiki zetu kwa sababu tunawaheshimu na kuwathamini sana, tunawaendelezea House Girl.
Kama ambavyo wameomba. Kwa hiyo tunawaletea msimu wa 4 wa House Girl. Hii sasa tunasema ni special for our fans. Ni special kwa mashabiki zetu kwa sababu wame request. Ni sawa na mtu anapo request nyimbo kwa DJ afu DJ anaicheza. Ndio kitu ambacho tunakifanya. Lakini pia tutawaletea kazi mpya ambayo tulikuwa tumeiandaa sasa kama msimamo ofisi. Vyote kwa pamoja tutawaletea. Naamini wataenjoy. Hatutaki kuwakwaza mashabiki zetu kwa sababu wao ndio watu wa thamani sana katika uhai wa Busati TV.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ulihusika kumwagia tindikali yule jamaa?
Nilimwagia tindikali kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Unajua yule amejaribu kuingilia mahusiano yangu. Zatiti ni mwanamke wangu mimi, sijui unanielewa. Japokuwa wanasema kwamba eti nilimpa talaka, japo mimi mwenyewe sikumbuki. Lini?
Ulimpa talaka.
Sikumbuki kama nilimpa talaka. Na hata ndugu zangu wengi sana wamenipigia simu na kunishangaa. Wewe ulitoa talaka, sisi ndugu zako hatujui. Nina ndugu wengi sana Saudi Arabia, nina ndugu Kenya, nina ndugu Masasi, Mtwara, unaelewa, India, Indonesia, Malaysia, Australia, wote wananipigia simu kuniuliza ilikuwaje ulimpa talaka. Japokuwa sio kweli, wananiambia kwamba eti nilimpa talaka. Mimi sikumpa talaka. Kwa hiyo yule bado ni mwanamke wangu mimi wa halali. Sijui unanielewa. Inatokeaje kijamaa kinaenda kumchukua mke wangu mimi? Alafu anatamba naye, naenda ukweni nao wananibadilikia, wananidhurumu mke wangu. Sijui unanielewa, anaozeshwa mtu mwingine ambaye simfahamu, simtambui. Kwa hiyo sasa mimi kama mwanaume lazima nioneshe msimamo kwamba yule ni mwanamke wangu na bado namhitaji. Sasa basi manake lazima tutaoneshana umwamba. Wewe si kidume na mimi si mwanaume, twende tuchuane. Sijui unaelewa, kijijini alishinda akaozeshwa mke wangu mimi. Sikukubali, nikasema utarudi mjini, si ndio eneo langu la kujidai. Nimejaribu kumweka kwenye kila mbinu, kila mbinu yangu anakwepa. Mwisho wa siku akaingia kwenye 18 zangu, kapigwa tindikali, kapata upofu wa maisha. Kwa hiyo maisha yake yote hata kuja kusahau jina la Chiko na Jordan katika maisha yake yote mpaka anaingia kaburini. Hataweza kusahau jina langu mimi hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Lakini ulikuwa unakaa upo na vijana wako, lakini mmoja wapo wa kijana ni nyoka mle ndani.
Mimi niseme tu kwamba huo ni uhalisia. Hata maisha tunayoishi kawaida, unaweza ukakuta kijiwe cha kahawa, mnakunywa kahawa watu 10, 15, kumbe kuna nyoka umo umo wanawachunguza na nini, unashangaa kesho unakuja kukamatwa, kumbe kulikuwa na nyoka mle anakufanyaje, anakuchunguza. Hayo ni maisha ya kawaida, na ndio kitu ambacho tumefanikiwa pia kuionesha jamii kwamba tusijisahau sana na watu wanaotuzunguka. Lakini pia niwaambie tu ndugu zangu ambao ni team Chiko, niwaambie tu yule ni mtoto mdogo sana, kipara mtelezo, kwa sababu kwanza ni kijana wangu, naelewa. Na niseme tu kwamba alichokifanya amenionyesha kwamba yeye si mtu mwema kwangu na sio mtu sahihi. Hii kesi ni nyepesi sana kwangu. Mimi nina kila kitu, nina pesa, nina nguvu ya umma na nina watu. Sijui unanielewa? Wameshasikia kwamba nimekamatwa mimi, nipo chini ya mikono ya polisi. Unafikiri nini kinachokuja kufuatia?
Sikwenda ndani.
Naenda ndani, si ndio? Nitaenda tu lock up. At the end of the day nitatoka. Unafikiri mimi nitaenda jela? Sidhani kama nitaweza kwenda jela.
Uweze kupata asilimia
Siwezi kwenda jela hali ya kuwa mimi nina pesa. Sasa pesa zangu nitazitumia kwenye nini kama siwezi kujiokoa mimi mwenyewe? Zitamuokoa nani sasa? Sijui unanielewa? Ya, kwa hiyo wajue kabisa kwamba mimi nitatumia fedha zangu zote kuhakikisha kwamba siendi jela na naendelea kumtesa yule jamaa mpaka anakufa, naingia makaburini.
Sawa. Comment ni nyingi sana kuhusiana na vile ambavyo ulikuwa unawafanyia watu. Watu wanaguswa sana na maisha ya yule kijana ambaye amemwagiwa tindikali. Au sio bwana? Unahisi haya mambo yanatokeaga mtaani huwa yanawachukiza sana wananchi, kwa wale watu ambao wanawaonea?
Yeah, of course. Haya yote yanachukiza sana, na hata ukijaribu kuangalia huko mtaani mimi mwenyewe napata shida kweli yani. Nikipita hivi watu wananiataki sana. Wewe sikupendi, yani mtu ananinyoshia kabisa kidole hadharani. Kuna wengine labda unakuta walikuwa hawafuatilii labda house girl. Sasa wakishaambiwa wewe sikupendi, yule anashangaa vipi, kuna nini tena? Sasa unakuta kuna wengine sasa ndo ambao wanafuatilia house girl hawakuniona muda ule. Kwa hiyo wakishaniona ndo anakuja, ah, Chiko wewe unamtesa sana. Yani mtu anakuonyesha kabisa wewe unamtesa sana Zatiti, unamuonea sana Tasha. Yani Ananiataki, yani utafikiri kweli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo najua kabisa kwamba kweli jinsi gani watu wanaguswa, yani wanaguswa kweli kweli, yani hisia zile mpaka za ndani. Yeah.
Inaleta picha ya namna gani?
Of course mimi naweza kusema kwa sababu mimi naifahamu filamu. Kama naifahamu manake nafurahia kwa sababu najua kabisa mwandishi anakuwa amefanikiwa. Kwa sababu lengo lake ni kuona kwamba jinsi gani watu wanaguswa na historia yake, na story unapoiandika alafu watu wanaipokea kama kweli, na maana mwandishi anakuwa ameishi kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida. Unaelewa? Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo mimi nafurahi zaidi kwa sababu mwandishi ameweza kufikisha wazo lake ambalo lilikuwepo kwenye kichwa kwenye jamii husika. Yeah.
Unahisi itakupunguzia mashabiki kwa hiki ambacho kimetokea, kwamba sasa hivi kuna baadhi ya watu wanakuambia hawakupendi kutokana na kuwanyanyasa kina Zatiti na kina Tasha?
Hapana, haiwezi kunipunguzia mashabiki kwa sababu ile ni sinema. Sinema ni maigizo, kwa maana ya kwamba tunaigiza, tunajaribu kuvaa husika fulani ili kufikisha ujumbe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanapokuja kuona kwamba kwenye House Girl tumecheza vile, lakini tunaishi kambi moja watu wote. Sasa mtu mwenye akili anatakiwa tu ajue kwamba kumbe hao wanatuigizia. Sijui unanielewa? Lakini ukija pia kuangalia kwa namna moja au nyingine kwamba ile ni House Girl, kutakuwa na kazi nyingine tunacheza tofauti. Kwa mfano tulikuwa na kazi inaitwa My Mother, walikuwa wanaifuatilia pia. Ukijaribu kuangalia mle tumecheza tofauti. Sio, unaelewa? Huku Kai kwenye House Girl amecheza mpole, mnyenyekevu, kule kwenye My Mother amecheza kidogo character kama zangu zile. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio wajaribu kujua kwamba watu tunabadilika badilika kutokana na story husika. Ukija kuangalia pia, ukija kuangalia kama ambavyo ulisema kwamba uliniona pia kwenye Connection. Ukijaribu kuangalia kwenye Connection the way nilivyocheza, mimi kule ni mnyonge, nimeonewa sana na Jasmine ambaye ni bosi wangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ndipo waje kujua kwamba mimi nina uwezo wa kucheza kila aina ya character. Uhusika wowote ambao upo duniani umeletwa na Mwenyezi Mungu, mimi hapa nina uwezo wa kucheza. Jinsi gani Mwenyezi Mungu alinibariki.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna karakta nyingine labda director anaweza akakupa ukajisikia, "Ah, kwa nini ananipa hii karakta, mimi napenda karakta fulani." Wewe itokea. Kwa nini?
Kwa namna moja au nyingine, mimi si mnyonge kupewa character ya aina yoyote. Character yoyote ambayo mwandishi ataona kwamba Chiko anamfaa, basi aniletee. Kwa sababu kwanza najiamini, uwezo ninao na nina kipaji kweli kweli, sio cha kuchovya. Sijui unanielewa. Kwa hiyo character ya aina yoyote aniletee. Wewe mwenyewe ni shahidi, kwa Baba Joan uliniona nacheza kama mchungaji. Sijui unanielewa. Huku nacheza mkatili. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mchungaji anatakiwa awe mtu wa aina gani. Mimi ukinipa husika kwanza najifungia masaa mawili. Je, husika huu natakiwa niwe vipi, niwe hivi? Huyu mtu ni wa aina gani? Namsoma, naingia hadi Google naangalia, nachukua maneno, Biblia naichukua na